Mimi ndiye mwenyekiti wa baraza la vijana wa Chadema kwa mwaka 2025 mpaka mwaka 2029 na 30. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutulinda. Tumekuwa na uchaguzi ambao umetugharimu zaidi ya masaa 24 mpaka tumehitimisha leo. Lakini jambo la pili, naomba kuwashukuru viongozi wenzangu ambao tumeshiriki pamoja kwenye mchakato huu toka mwanzo mpaka leo. Namuona kaka yangu Shija Shibeshi, lakini pia nimshukuru mpinzani wangu mwingine anaitwa Masud Mambo kwa ushirikiano wao. Tumekuwa na uchaguzi wa kidemokrasia, lakini pamoja na kwamba ulikuwa ni uchaguzi wa kidemokrasia ulikuwa na changamoto mbalimbali, lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu tunaamini haki imeshinda na chama kimeshinda. Vijana wa Chadema tumeweza kutuma ujumbe kwamba sisi vijana wa Chadema ni kweli vijana ambao tunaamini katika demokrasia na tumeonyesha kitendo cha kukilinda chama chetu bila kuruhusu vitendo vingine vyovyote vya kuweza kutufanya tuonekanike tumegawanyika. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana wenzangu kwa haya mlioyafanya, na tunachoweza kuambia Watanzania ni kwamba tunaenda kukilinda chama chetu, tunaenda kusimamia haki na tunaenda kutuma ujumbe wa kwamba Chadema ni chama ambacho kimebeba matumaini ya Watanzania na jambo hili hatuwezi kwenda kuliruhusu likapotea. Tumeanza leo na Watanzania wote wajue kwamba vijana wa Chadema tunaamini katika nini na tutaenda kupigania nini.
Kwa kiasi gani umepambana na uwepo wa rushwa pamoja na hongo ndogo kwa wajumbe?
Ukweli ni kwamba tutakuwa mwongo nisiposema kulikuwa hakuna viashiria vya masuala hayo, vilikuwepo, tumepambana navyo. Ndio maana nimesema kwamba vijana wa Chadema wameenda kutuma ujumbe, na naamini huu utakuwa ni utaratibu wetu. Tutapambana na rushwa kwa staili ya rushwa kuja kutufanya sisi tufanye maamuzi hata kama itakuwepo.
Okay, so kelele za Lissu zimekuwa nyingi sana, labda hiyo inatafsiri gani, mheshimiwa?
Kwa nyingi, na tumesema hata kwenye kampeni kwamba vijana wa Chadema wamekuwa wanaamini katika misimamo na mitizamo ya mabadiliko ambayo imekuwa ikihubiriwa na Mheshimiwa Tundu Lissu. Sasa kuhusu hilo na mambo mengine tutatoa mwelekeo wetu, hasa ukizingatia tunaelekea kwenye uchaguzi wa tarehe 21. Kwa hiyo tutakuja na tamko ambalo litakuwa ni msimamo wa vijana wa BAVICHA, lakini kwa hatua ya sasa itoshe kusema kwamba vijana wa BAVICHA na vijana wa Chadema wanaamini katika mabadiliko na wanayasimamia mabadiliko, na ujumbe huo wameutuma leo.
Okay, mambo makuu matatu ambayo utakwenda kubadilisha katika sekta yako ni yapi?
Ya, jambo la kwanza tulisema tunahitaji BAVICHA ambayo itakuwa taasisi, BAVICHA ambayo itakuwa ni jukwaa la kuwasemea vijana wa taifa hili bila kujali itikadi zao, bila kujali dini zao, bila kujali makundi yoyote. Tunatamani BAVICHA liwe ni jukwaa ambalo litawaunganisha vijana wa taifa hili bila kujali changamoto zao zinazowakabili. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, tutaenda kuhakikisha tunatengeneza umoja, umoja ndani ya chama chetu na umoja nje ya chama, kwa sababu tunaamini mapambano haya tutaweza kufanikiwa kwa sisi kutengana. Lakini jambo la tatu ni lazima tuende tukawekeze katika kuhakikisha tunakuwa na mapambano ya kudai katiba mpya na tume huru kwenye taifa letu, kwa sababu tunaamini msingi wa changamoto zetu ni kuwa na katiba mbovu na tume huru mbovu kwenye taifa letu. Kwa hiyo hizo ni kazi ambazo tutaenda kuanza nazo, tutapambana kuhakikisha tunapata katiba mpya kwenye taifa letu, na tunaamini kazi hiyo tunaiweza, tutaenda kuifanya.
Mwenyekiti aliyemaliza muda wake John Pambalu, moja ya assignment alizokuachia au alizoomba ni kuhakikisha mnafuatilia swala la kina Deusdedith Soka na wenzenu. Ni jitihada gani mnaenda kuchukua kuhakikisha kwamba mnaweka pressure kubwa kuhakikisha wenzenu wanaweza kupatikana haya au wakiwa?
Kuanzia Yes, kuanzia leo jioni tutakuwa tuna kikao cha kamati ya utendaji ya BAVICHA Taifa. Kwa pamoja na mambo mengine tutakaa viongozi wa kamati ya utendaji wa BAVICHA Taifa, tutakubaliana ni hatua gani tunapaswa kuzichukua ili kuhakikisha tunatuma ujumbe hasa kwa viongozi wenzetu ambao wamepotea, wametekwa na hawaonekani na vitendo vingine vya uminywaji wa haki za binadamu. Kwa hiyo tutakuja na tamko kuhusu mambo haya muda mfupi, siku za hivi karibuni.
Hongera.
Nashukuru sana.
Nashukuru sana. Ni msaidieni.